Taarifa hizi, jina langu ni Caroline Mogore nikisaidiwa na mwelekezi wangu wa leo ambaye ni Faith Celine Ekoto. Muungano wa Azimio umetofautiana na ule wa serikali Kenya Kwanza kuhusu ajenda kuu zinazozungumziwa katika ukumbi wa Bomas na kamati inayoongoza mazungumzo ya uwiano. Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga sasa ametoa kauli yake akisisitiza swala la gharama ya maisha ni lazima liangaziwe. Odinga amesema atamtambua Rais William Ruto kuwa kiongozi wa taifa iwapo tu ukaguzi wa matokeo ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 umefanywa. Rais Ruto anatarajiwa kuzuru Nyanza Ijumaa wiki hii ambayo ni ngome yake Odinga. Mwandishi wetu Felix Wanjala anatufungulia mtazamo kwa taarifa hiyo.
But we have chosen to rise above that. We want to stick to issues. So I want to request him to please spare us the innuendos and the stories that we hear outside there.
Indeed, we must. Yeah. Indeed, Aaron,
Walipowasilisha maoni yao katika kamati ya mazungumzo ya kitaifa Bomas jijini Nairobi, miungano ule wa Azimio na Kenya Kwanza ilitofautiana kuhusu ajenda kadhaa zilizowasilishwa awali katika kamati hiyo, miongoni mwazo ikiwa ni ukaguzi wa kura wa urais mwaka jana ambao Azimio umeshikilia ni lazima ufanyike.
Because I've listened to Omar over time saying one constant factor, another constant factor. I want you to know one of those factors has been sitting here with you. Because as a running mate to Raila in 2013 and in 2017, okay? And I know you were my Secretary General.
But you lost an election and you conceded. You conceded the election of 2007 and you pita katikati hapo.
Viongozi wenza wa muungano wa Azimio wameshikilia ni wao waliibuka washindi katika uchaguzi huo wa mwaka jana. Haya yanajiri huku majibizano makali yakizidi kuwa katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi. Majibizano haya yalikuwa baina ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na mbunge mteule katika chama cha UDA wa bunge la Afrika Mashariki Omar Hassan.
Everybody. I'm so ashamed that at one time I was Secretary General of my party.
So ashamed.
I really apologize.
No, I now want to beg.
Very ashamed.
I now want to beg kindly that the two of you now, kindly, kindly, I beg you, stop what you're doing. Let Suba Churchill have his last minute so we can move to the next one. Kindly.
Baada ya kimya kuhusu mazungumzo yanayoendelea Bomas jijini Nairobi, kiongozi wa Azimio sasa amejitokeza na kusema hajalegeza msimamo kuhusu ajenda walizowasilisha kama muungano ya kutaka kuteremshwa kwa bei ya bidhaa muhimu za msingi, ukaguzi wa kura za urais na uwazi katika maandalizi ya uchaguzi na tume kiujumla.
Top on the agenda was the cost of living. That was ours first, that we wanted the cost of living to be there. Then secondly, we wanted electoral justice to be there. Third, we wanted strengthening of multi-party democracy.
Odinga alipoulizwa iwapo anamtambua Rais William Ruto kama kiongozi wa taifa, alisema yuko tayari iwapo IEBC itaruhusu ukaguzi wa matokeo ya kura za urais wa mwaka jana.
Then we wanted this other constitutional amendment. That was ours first, that we wanted the cost of living to be there.
Ijumaa wiki hii Rais William Ruto ametarajiwa kuzuru Nyanza kuzindua miradi mbalimbali ya serikali, na hapa wananchi eneo hilo walitoa kauli zao.
We are here to set ground for the president. The president, once he will set foot at the airport, will be heading straight over to the Lake Basin Mall, where the president will be commissioning the mall, which is going to create employment for the people. It's going to open up Kisumu for business.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira.